Cope with the situation.
Tuangazie masuala ya afya ambapo Wizara ya Afya na wadau mbalimbali katika sekta ya afya hii leo imezindua mpango mkakati wa afya ya kifua kikuu, ukoma na mapafu, mikakati ya mwaka 2024-2028 katika jitihada za kupunguza na kutokomeza maambukizi ya kifua kikuu ifikapo mwaka 2028. Kifua kikuu yaani TB bado ni miongoni mwa sababu kuu zinazochangia vifo duniani. Mnamo mwaka 2022 inakadiriwa kuwa watu milioni 10.6 waliambukizwa, wakiwemo wanaume milioni 5.8, wanawake milioni 3.5 na watoto milioni 1.3. Kenya ni mojawapo ya nchi 30 duniani zenye mzigo mkubwa wa maambukizi ya kifua kikuu.
Could you do for me one last photo?
In the year 2022, Kenya recorded a staggering 90,841 TB cases. This is a whole constituency. A significant increase from 77,854 cases reported in 2021. Alarming as this figure is, it represents only 68% of the estimated 133,000 TB cases that were likely to emerge that year, leaving 32% undiagnosed and untreated.
As WHO, we stand ready to continue supporting the adoption of global guidance and initiatives, providing technical assistance, building capacity, and facilitating knowledge sharing to ensure that global best practices inform Kenya's efforts in combating tuberculosis.
When we have children who are born with HIV, about half of them die very early, even before they turn 5, if they are not put on treatment. And the leading cause of death among children and adults with HIV is actually tuberculosis.
The National Tuberculosis Strategic Plan provides a roadmap for achieving our targets. It guides us in expanding successful approaches, adopting new initiatives, and moving closer to our goal of ending tuberculosis.
Kaunti zinatazamiwa kupata majukumu